Jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini ya kwamba pia wewe mahali ulipo umekuwa na Christmas nzuri. Amani ya Bwana imekuwa pamoja nawe na rehema za Bwana zikiwa juu yako. Tumesherehekea kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nilisema siku ya Jumapili ya kwamba Yesu siye ule mtoto tena. Sasa Yesu ni mfalme wa wafalme. Anaporudi tena harundi kama mtoto, anarudi kuhukumu yote tunayoyatenda. He is coming as king, he is reigning as king in heaven, and one day that is coming, his kingship, his rulership shall come on earth, and we shall be taken to heaven, and we shall dwell with him forever and ever. So I pray ya kwamba unazidi kumpokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na tumuone jinsi alivyo, tumuone jinsi anavyotenda kazi yake duniani na mbinguni, maana amepewa jina lililo juu ya majina yote. Hivyo nakukaribisha sana msikilizaji katika kipindi hiki asubuhi ya leo kwa lisali moja la neno. Tumekuwa na wakati mzuri, tumesikia neno la kutiwa moyo na tumesikia nyimbo, na lisali hili tunalitumia kwa ajili ya kukuletea neno, na najua ya kwamba Mungu atakubariki sana. Hivyo nataka tuombe pamoja ili tuweze kuingia kwa neno la Mungu na utabarikiwa sana. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako, Mungu wa mbinguni. Asante kwa sababu ya kuwa pamoja nasi hata tunapokaribia kuona mwisho wa mwaka wa 2020. Tunaliinua jina lako takatifu kwa sababu umekuwa pamoja nasi. Asante pia kwa sababu ya Central FM ambayo Bwana tumetumia mitambo hii kwa mwaka mzima kunena neno lako Bwana, tunasema asante. Uinuliwe Bwana na utukuzwe, maana umekuwa Mungu katika mitambo hii. Asante Bwana kwa sababu ya viongozi, wakurugenzi na watenda kazi wafanyao kazi katika mitambo hii. Baba, ukazidi kuwabariki na kuwapanulia mipaka hata tunapoingia 2021 katika jina la Yesu. Bwana, tunasema asante kwa ajili ya taifa letu la Kenya. Taifa hili ni nchi iliyobarikiwa na umekuwa pamoja nasi mwaka huu, na tunajua ya kwamba hata 2021 utakuwa pamoja nasi. Asante kwa sababu ya rais wetu Uhuru Kenyatta, umekuwa pamoja naye, umemuongoza. Asante pia kwa sababu ya kaunti zetu, tukikumbuka kaunti yetu ya Laikipia. Asante kwa sababu ya Mheshimiwa Nderitu Muriithi ambaye Bwana umemweka kuwa gavana wetu wakati huu, na tunakushukuru kwa sababu ya maisha yake, nyumba yake na kazi anayoifanya na watenda kazi afanyao kazi pamoja nao kufanikisha maendeleo ya kaunti yetu. Tunamwombea baraka zako zikamfuate pia Bwana. Kaunti zote ambazo watu wanatusikiza asubuhi ya leo, walio Meru, walio Isiolo, walio katika kaunti za Nyandarua, Bwana wa majeshi, tunaomba ya kwamba kila mahali watu walipo Nyeri, ukazidi Bwana kuwabariki wanaotufuata kwa mitandao. Bwana uwe pamoja na wao pia wanaposikia neno hili Bwana, likawajenge na kuwatia nguvu mpya tunapomalizia mwaka huu, na sifa zote na utukufu zikurudie katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Basi asubuhi ya leo msikilizaji wangu, unaweza pia kuendelea kutufuata. Tuko live katika Facebook page yangu ambayo ni Anderson Mwiti, na Mungu atakubariki sana. You can tune in to live Facebook ambayo iko live kwa sasa, na Mungu atakubariki sana. Pia baadaye unaweza kunitumia ujumbe na tunaweza kuongea katika 0720 872940, 0720872940 ndio namba yangu ya simu, na Mungu wa mbinguni atakubariki pia. Endelea kusubscribe katika page yangu ya YouTube ambayo ni Rev Anderson Mwiti, na utakuta ujumbe hizi zote, hata zile tumehubiri hapa kwa Central FM zote ziko kwa YouTube, na pia zile ambazo tunahubiri kule kanisani, nikijua ya kwamba Mungu amekulinda, amekutenda vyema. Na wewe ambaye uko Nanyuki, napenda kuambia watu ya kwamba wakati wa sherehe ni wakati hatari sana, kwa sababu ni wakati ambao watu wengi humsahau Mungu. Wakati watu wamekula, wameshiba, maandiko inasema ya kwamba katika dhambi ya Sodom na Gomora hawakuanza katika ile mambo tunayoyajua. Biblia inasema kitabu cha Ezekieli ya kwamba dhambi yao ilikuwa ni kushiba. Walianza katika kula na kunywa, wakamsahau Mungu, ndiposa waliingilia katika mambo mengine. Na kusihi msikilizaji wangu mahali ulipo asubuhi ya leo, usisahau Mungu kwa sababu ya sherehe. Najua Christmas ndio hii, sherehe za mwaka mpya ndio hizi. Usije ukamsahau Mungu wakati wa sherehe ambao unakuwa ni wakati hatari sana. Watu wengi hukaa nyumbani hata hawaendi kanisani, but I want to beseech you by the mercies of God. It is good to go and worship God. It is good to go and serve the Lord. Ni vyema kwenda kumshukuru Mungu Hata katikati ya hizi sherehe, kwa sababu Mungu hubaki kuwa Mungu hata wakati kuna sherehe. Basi Mungu akubariki sana. Najua ya kwamba tuko pamoja na wewe mahali ulipo, unayesikia kwa redio, miujiza ambao Mungu amezidi kutenda mwaka huu. Nashukuru kwa uponyaji na nguvu za Mungu ambazo tumezidi kushuhudia mwaka huu tunapohubiri Injili katika mitambo hii, na najua ya kwamba hata siku ya leo kuna mtu ambaye Mungu anaenda kutembelea. Na asubuhi ya leo tunapoingia katika Sunday ya mwisho ya mwaka wa 2020, ninataka kuzungumza juu ya msaada utokao kwa Mungu, ama the help that comes from God. Or you can say the help of God. Na nataka nisome maandiko katika kitabu cha Zaburi 124. Karibu msikilizaji, chukua Biblia yako, chukua kitabu chako, chukua daftari yako na kalamu yako. Kuna pointi kadhaa hapa nataka unakili juu ya the help of God. Why do we need the help of God? Ni kwa sababu kuna mambo mazito tutakayoyapitia. Najua ya kwamba kuna watu ambao husema ya kwamba mtu akishaokoka, umeshajua Mungu, hautaona mambo mazito, but that is not the Bible. Maandiko inatuambia tunahitaji msaada wa Mungu ni kwa sababu kuna mambo ambayo katika maisha haya kabla hatujaenda mbinguni, kuna mambo katika maisha haya ambayo mara nyingi tutayapitia, tutayaona, tutayasikia ambayo hatutaki kusikia, lakini kwa neema yake Mungu, msaada wa Mungu unatusaidia katika mambo yote. Zaburi ya 124 na mstari wa kwanza inasema, if it had not been the Lord who was on our side, let Israel now say, if it had not been the Lord who was on our side when men rose up against us, they would have swallowed us alive. When their wrath was kindled against us, then the waters would have overwhelmed us, the stream would have gone over our soul. Then the swollen waters would have gone over our soul. Blessed be the Lord who has not given us as prey to their teeth. Our soul has escaped as a bird from the snare of the fowler, and the snare is broken, and we have escaped. Our help is in the name of the Lord who made the heaven and the earth. Our help is in the name of the Lord who made the heaven and the earth. Mwandishi wa Zaburi hii anasema ya kwamba kuna wakati ambapo mambo yalienda yakawa mazito, kuna wakati ambapo mambo yalituzidia, na maandiko inasema ya kwamba akasema ya kwamba kama sio Mungu alikuwa upande wetu wakati ambapo maadui walituinukia, kama si Mungu alikuwa upande wetu wakati maji ilikuwa nyingi kinyume na sisi, kama si Mungu alikuwa upande wetu, basi hatungeliweza mambo haya. Na najua kuna mtu ambaye ananisikia siku ya leo, mahali ulipo unaniambia, Pastor, mambo yamekuwa mazito, mwaka wa 2020 haujakuwa rahisi, and I know ya kwamba mwaka huu haujakuwa rahisi kwa watu wengi, lakini nachoshukuru Mungu ni kwamba leo tunaiona Jumapili ya mwisho ya mwaka wa 2020. Kwa neema yake Mungu, Mungu amekuwa pamoja nasi. Mungu ametubeba katika mabawa yake. Mungu ametulinda, ametuongoza. Wakati wengine walilala, Mungu aliona sisi tuishi. Wakati wengine waliangamia, Mungu akaona wewe na mimi tuwe hai. Na maandiko inasema ya kwamba wakati mambo yalikuwa mazito kwetu, tumshukuru Mungu. Biblia inasema, mwandishi wa Zaburi akasema, blessed be the Lord who has not given us as prey to their teeth. Namshukuru Mungu kwa sababu hakukuachilia msikilizaji wangu. Namshukuru Mungu kwa sababu hakukuacha uangamie wakati kazi yako haikuenda vizuri. Mungu wetu hakukuacha uangamie wakati mambo yalikuwa mazito. Mungu wetu hakutuacha tuangamie. Ndiposa siku moja mwandishi wa Zaburi akasema ya kwamba tulipokuwa kule Babylon walituambia tuimbe nyimbo za Zayuni, tukawaambia haiwezekani. Tukaimba nyimbo za Zayuni tukiwa katika nchi ya umateka. Najua ya kwamba kuna nyimbo haujaweza kuimba, kuna mambo makubwa na mazito uliyapitia.
Hata wakati wengine waliambiwa tununulie nguo za Christmas, naona mama ambaye alisema nitanunuaje nguo za Christmas wakati kazi yangu haiko. Uliangalia wengine wakisherehekea, wewe pengine haukuwa na kitu cha kusherehekea, lakini nataka nikuambia ya kwamba kuna Mungu aliyekusaidia. Wengine walienda tua, wengine wakapelekwa nje, wewe ukabaki pale nyumbani. Wengine wamekutumia SMS, hata unaposikia mahali walipo, wengine wako starehe, wako raha zao, wamesafiri, lakini wewe mahali ulipo unaangalia, unauliza, kwani mimi nilifanya nini ya kwamba sikuweza kusafiri? Watoto wako haukuweza kuwapeleka nje. Lakini msikilizaji wangu, ninalo neno kwako ya kwamba kuna wakati mambo huwa mazito, lakini nakuletea siku ya leo neno la kukuambia ya kwamba kuna msaada utokao kwa Mungu wetu, kuna neema ya Mungu, kuna msaada ambao sio kama wa wanadamu. Watu wanaweza kukuvunja moyo, wengine hata ujumbe wanaokutumia sio kwamba upate kufurahia na wao, ni ili kwamba upate kujiona vile ambavyo wewe hauwezi. Najua umetumiwa picha hata kwa WhatsApp na wengine kwa Facebook. Umeziona mahali watu wanasherehekea, umeziona mahali watu siku hizi wanasema ni kujivinjari. Wewe unaangalia, unauliza, why am I going through this? I want to give you some reasons kwa nini Mungu saa ingine ukubalia mambo mazito yatupate kama yale tumepitia hata mwaka wa 2020. I want to concur with the writer of Psalms 124 ya kwamba kama si Mungu aliyekuwa upande wetu, na tuseme hivi ya kwamba tungelimezwa tukiwa hai, hata kile tulicho nacho hatungekuwa nacho, hata uhai hatungelikuwa nao. Na asubuhi ya leo, msikilizaji wangu, nataka uone sababu ya kumshukuru na kuliinua jina takatifu la Mungu, kwa sababu mambo yanaweza kuja, lakini Mungu amekulinda, amekupatia uhai, amekupatia uzima. You have a reason to praise him. You have a reason to thank God. Mwandishi wa Zaburi akasema, blessed be the Lord who has not given us as prey to their teeth. Our soul has escaped as a bird from the snare of the fowler. The snare is broken and we have escaped. Mimi nashukuru Mungu, msikilizaji, kwa sababu kuna mambo yalikuwa ya kuangamiza 2020, but you have escaped. Kuna magonjwa yalikuwa ya kumaliza 2020, but you have escaped. Leo nimekuja kwa mitambo hii ya Central FM nizungumzie mtu ambaye unapojiangalia unauliza, what do I have to celebrate? I come to tell you, by the grace of God you have escaped. Kuna mabaya yalipangwa katika ulimwengu wa giza, lakini Mungu akakusaidia, umeepuka siku ya leo, umenasuliwa siku ya leo. Na mwandishi wa Zaburi akasema mtego umevunjika. Natangaza siku ya leo kuna mtego uliovunjika. Kama haukukumaliza 2020, hautakuweza 2021 in the mighty name of the Lord. Kuna mambo umepitia mwaka huu ambayo nakutabiria ya kwamba hautaiona 2021. Kama umefaulu 2020, my listener, I have a guarantee in my spirit ya kwamba kama umefaulu 2020, yani biashara yako katika undogo wake imesurvive 2020, I have a conviction in my spirit that in 2021 it shall be better in the mighty name of the Lord. Kama jamii yako imesurvive mwaka wa 2020, I tell you in the name of the Lord, 2021 shall be better. Huenda 2020 Christmas haukusherehekea ulivyotaka, but I have an announcement to you that the 2021 is coming. It shall be a new beginning. It shall be a season of restoration. It shall be a season of establishment in the mighty name of the Lord. Mimi nimesoma Biblia.
Tangu Genesis and Revelation, na nimeona ya kwamba kila wakati mambo mazito inapokuja kunakuwa na kitu kizuri hapo mbele. Hata mwandishi wa Zaburi akasema ya kwamba kilio kinaweza kuwa ni usiku, lakini asubuhi yaja. Kuna mtu Mungu anatangazia siku ya leo ya kwamba asubuhi yako inakuja in the mighty name of the Lord. Umepitia giza, umepitia mambo mazito, but the Lord sent me to tell you that your morning is coming up. Usiku hautadumu kila wakati. Hata Mika akasema ya kwamba shamba haitalimwa miaka yote. Kuna wakati wa shamba kulimwa na kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna. Msikilizaji wangu, mambo uliyoyaona haitadumu milele. Nasikia sauti ya Bwana ya kiunabii ikisema ya kwamba 2021 shall be better than 2020. If you have survived this year, 2021 shall be better. The snare is broken. Kingeli kuangamiza kimevunjika. Ule mtego ambao uliwekwa kinyume na maisha yako umevunjika na umeepuka in the name of Jesus. Mtu aseme amen mahali ulipo. I want to say to us why sometimes God allows, ama ni kwa nini mambo mengine mazito huenda yanatukuta. Hata Yesu aliyapitia. I want you to know, my listener, ya kwamba Yesu alizaliwa hapa duniani kama wewe na mimi, in a form of a man. I said on Sunday, Jesus was born as a man to save man. He was born to reconcile us with God. He came to live amongst us, to show us who the Father is. And I want to tell you, kama Yesu alipitia mazito, hata sisi mara ingine tutayaona. Aliangalia wanafunzi wake akawaambia ya kwamba if I have gone through difficult times, then also my disciples will see it. Hata siku moja wanafunzi wake wawili wamekuja wakamwambia Yesu, utakapokuwa kwenye ufalme wako, ninaomba ya kwamba mmoja wetu aketi katika mkono wa kushoto na mwingine mkono wa kulia. Yesu akawauliza, je, mnaelewa yale mnayoyasema? Je, mnaweza kukinywea kile kikombe ambacho naenda kukinywea? Maana Yesu alikuwa anaona kuna mambo mazito yaliyo mbele yake. My listener, nataka uelewe ya kwamba sio kila wakati ambapo mambo mazito huja kwako kwa sababu ya dhambi ulizozitenda. Of course, kuna watu huteseka kwa dhambi zao. Kuna watu mambo wanayoyapitia leo ni kwa sababu ya dhambi walizozitenda. But I want also to believe God for them, ya kwamba wewe unayepitia mambo mazito kwa sababu ulilaani mama yako, ulimtukana mzazi wako na laana ikakupata, there is a remedy for you. Tutaomba pamoja nawe siku ya leo na Mungu atakusamehe. Unaweza kuwa unapitia mambo mazito kwa sababu ya dhambi ulizozitenda. Siku ya leo nitakuombea ya kwamba mwaka wa 2021 hautafuatwa na laana. Wengine wamepiga mpaka wazazi wao, laana zikawafuata. Wengine wameasi viongozi wao wa kiroho, laana zikawafuata. Wengine wamefanya makosa kwa serikali na wakafuatwa na mambo mazito. But I want to pray to God ya kwamba Mungu anayesamehe hata wewe atakusamehe na atakuhurumia na kutakuwa na urejesho in the mighty name of the Lord. But I want to speak to people ambao wanapitia mambo mazito na si kwa sababu ya dhambi walizozitenda. I see people suffer, and I have also been through difficult times. I have also passed through tough times. I have also seen difficult things. But I want to say to us today, maneno ambayo Mungu ametia kwa moyo wangu, sababu nne ambazo huenda zikasababisha mtu wa Mungu ukapitia mambo mazito. 2020 tumepita mambo mazito, wengine si dhambi tulitenda, wengine sio maovu tuliyatenda, lakini mwaka huu umepitia mambo mazito. Why sometimes do we pass through difficult things? Number one, it is to bring us closer to God.
To bring us closer to God. Maandiko inasema kitabu cha Deuteronomy chapter 8 ya kwamba niliwapitishia mambo haya ili kwamba mpate kunijua na mpate kuelewa ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali ni kwa neno litokalo kwa kinywa cha Jehova. Kuna watu ambao mwaka wa 2020 umepitia mambo mazito, si kwa sababu ulitenda dhambi, but God wanted you close to him. Kuna watu mwaka huu wameomba kuliko walivyowahi kuomba miaka mingine yote. Kuna watu mwaka huu wametafuta Mungu kuliko vile walivyowahi kutafuta uso wa Mungu tena. Maandiko inasema niliwapitishia mambo haya ili kwamba mpate kujua ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali ni kwa neno litokalo kwa kinywa cha Mungu. Kuna mtu ambaye biashara yako ilifungwa. Kuna mtu ambaye kazi yako haikuenda vizuri tangu COVID-19 ianze, lakini umekula mwaka mzima, umekunywa mwaka mzima, hata umevaa mwaka mzima. Hii ni kwa ili Mungu apate kukuonyesha ya kwamba ingawaje haukuwa na pesa mingi, ingawaje haukuwa na vitu mingi, he wanted you to see him. He wanted your focus to be drawn unto him, ya kwamba hata mambo yalivyokuwa mazito. Wakati mmoja wana wa Israeli walikuwa jangwani, wakamlilia Mungu, wakamwambia Mungu, angalia huku tunaenda kuangamia, kwa nini ulituachilia? Tusi tulikuambia hata wewe Musa ya kwamba heri tungelikufa kule Misri, si tungelikuambia heri ungeachana na sisi tukae Misri. Lakini maandiko inasema Mungu aliambia Moses, ambia hawa watu wasimame wima, let the people be still and they shall see the deliverance of the Lord. Mimi naomba msikilizaji wangu ya kwamba mambo uliyoyapitia, mambo uliyoyaona yamekusababisha kujua ya kwamba kuna Mungu aishie mbinguni. Marafiki zako walikuacha wakati ulipitia mambo mazito, but our God has not forsaken you. Kuna watu ambao watu walikata tamaa na wewe, hata ofisi yako ikafungwa, but see what the Lord has done. Unaweza kujiangalia leo na uambie watu, come and see what the Lord has done. Unaweza kutembea siku ya leo kwa ujasiri ukisema, kwa hakika majirani waliniachilia, ndugu zangu waliniachilia, but come and see what the Lord has done. Kuna mtu awezaye kusema, hakika mshahara wangu ulipunguzwa, but come and see what the Lord has done. Maisha yangu haikubadilika, sikuhama nyumba niliyoishi. Come and see what the Lord has done. Ninajua kuna mtu nazungumzia siku ya leo, nikikutajia mambo haya ili upate kusonga karibu na Mungu, uone jinsi ambavyo watu wanaweza kukusahau, uone jinsi ambavyo watu wanaweza kukuachilia, uone jinsi ambavyo watu wanaweza kujiuzuru na wewe, but you can look at yourself and say, come and see what the Lord has done for me. Kuna watu ambao mwaka huu Mungu amekusaidia. Unapoangalia around your life, unapoangalia jinsi mambo imekuwa, you can look at yourself this morning and say, come and see what the Lord has done. I am believing today kuna mtu ambaye ataingia kanisani akiimba wimbo come and see what the Lord has done. Kuna mtu ataita majirani mwaka tunapoanza 2021, hata sherehe ya tarehe 1, waambie watu, come and see what the Lord has done. The situations I've been through have drawn me closer to my God. Zimenifanya nikajua ya kwamba kuna Mungu aishie mbinguni. Zimenifanya nikajua ya kwamba kuna msaada utokao juu mbinguni kwa Baba. And I tell you, my brother, my sister, our God will never leave us. Our God will never forsake us. Na ndio maana amekuhifadhi umbali huu. Number 2, Why does God allow us to pass through difficult times? Ni ili tukapate kuelewa nguvu zake wakati wa ukombozi, that we may understand his power in the day of deliverance. John chapter 9 ni mstari ambao nimeshiriki hapa tena kwa mitambo hii, ya kwamba Yesu anatembea barabarani na wanafunzi wake wakaona mtu aliyezaliwa akiwa kipofu, na wakamuuliza Yesu, je, ni nani aliyetenda dhambi? Ni huyu mtu ama ni wazazi wake? Maana wanafunzi wa Yesu walikuwa wamesikia in John chapter 5, wakati aliponya mtu aliyegonjeka miaka mingi, Yesu alimwambia ule mtu, enenda na usitende dhambi tena. Kwa hivyo walikuwa wana associate hata upofu wa huyu mtu na dhambi alizozitenda. Ndiposa walimuuliza Yesu, yule wanjuzi ulisema ni dhambi, la je, huyu naye alizaliwa akiwa kipofu? Ni yeye alitenda dhambi ama ni wazazi wake walitenda dhambi ndiposa akazaliwa akiwa kipofu? Na Yesu aliwajibu akawaambia, sio mtu huyu aliyetenda dhambi wala sio wazazi wake, bali alizaliwa akiwa hivyo ili nguvu za Mungu zikapate kudhihirika. Haleluya! Na kuna mtu siku ya leo nasikia sauti ya Mungu ikisema alikubali uyapitia unayoyapitia ili ukombozi wake unaposhuka watu wakatetemeke mbele zake Mungu wa mbinguni. Walimchukua Shadrach, Meshach, Abednego wakawaingiza kwenye moto, wangojee wateketee. Mungu alikuwa anaangalia, Mungu alikuwa anatazama. Hata hawa watu Shadrach, Meshach, Abednego, si kwamba hawakuwa wanajua umoto huko, walikuwa wanauona. Hata wakasema ya kwamba hata Mungu asipotuokoa hatutamuinamia miungu yako, kumaanisha ya kwamba Shadrach, Meshach, Abednego walichokuwa wakisema ni kwamba uhusiano wetu na Mungu si kwa sababu ya kuchomeka ama kwa sababu ya kutochomeka, liwe na liwalo, tutamwabudu Mungu wetu. Lakini maandiko inasema ya kwamba hawakumwacha Mungu. Na mimi nashukuru Mungu, msikilizaji wangu, ya kwamba katikati ya mambo mazito haukumwacha Mungu. Katikati ya mambo uliyoyapitia haukumuacha Mungu. Ulishikilia imani yako mwaka mzima. Katikati ya mambo kuwa mengi, wewe ulishikilia Mungu. Ni wewe Roho wa Bwana amenituma nizungumzie siku ya leo ya kwamba katikati ya mambo yaliyokuwa mazito kwa maisha yako ulimshikilia Jehova. Ulisema, Mungu, sitakuacha hata nipite kwenye bonde la uvuli wa mauti, mimi sitakuacha. Kuna watu ambao Mungu ameona, kuna watu ambao Mungu ameona kwa macho yake akiwa mbinguni, walioamua ya kwamba ingawaje mambo yamekuwa mengi, mimi sitakuacha Jehova. I come to say to you ya kwamba God will reveal his power in the day of your deliverance, kwa sababu umemshikilia. Nilikuwa nasoma maandiko juu ya dada moja ambaye alipata mtoto na Ibrahimu, Sara akaambia Ibrahimu, huyu mama hawezi kurithi na mtoto wangu. Maandiko inasema ilibidi ya kwamba Hagar afukuzwe kwa Ibrahimu na mtoto wake Ishmael, na maandiko inasema ya kwamba walienda mahali fulani, akakaa akaangalia mtoto akilia, akasema mtoto wangu anaenda kufa, hakuna maji, hakuna chakula. Lakini maandiko inasema wakati Hagar alikuwa analia, Mungu alimfungua macho yake, hata amemwacha mtoto mbali. Maandiko inasema aliacha mtoto kando asione akifa, lakini wakati alifika mwisho wake, maandiko inasema the deliverance of God came. Mungu akamfungua macho, akaona kisima cha maji, akachota ile maji na mtoto wake akakunywa. I come to speak to you, my listener. There is deliverance. There is power in the name of Jesus Christ. Kuna mambo mazito uliyoyapitia, hata watu wakauliza, kwani Mungu wako alienda wapi? I declare to you, in the day of your deliverance, watu wenu watalitukuza jina la Mungu. In the day of your deliverance, your Enemies shall look at you and say, this is the finger of God. Walikuwa pamoja na Musa, wachawi wa Kimisri wakasema, Mungu wetu, hata miungu yetu inaweza kufanya kile ambacho Mungu wenu anaweza kufanya. Musa akitengeneza nyoka, wanatengeneza yao. But the Bible says, katika muujiza watatu walijaribu wakashindwa, na wakasema kwa hakika this is the finger of God. Wachawi wa Misri wakajiuzuru, wakasema hapa kuna kidole cha Jehova. Na kutangazia msikilizaji wangu, wakati wa ukombozi wako, wachawi na waganga, maadui na waasi wataona kidole cha Mungu kikitenda kazi katika maisha yako. And I declare to you, 2021, the hand of God will be upon your life. They shall testify of the deliverance of God. Vile tunavyomalizia mwaka huu sivyo tutakavyoanzia. Tunaweza malizia kwa udhaifu, lakini tutaanza 2021 katika nguvu zisio za kawaida. The deliverance of God shall reveal his power over your life in the mighty name of Jesus. And I want to pray with you, my listener, that you shall not give up until the mighty hand of God comes to deliver you. Yesu akaambia wanafunzi wake, sio mtu huyu aliyetenda dhambi, wala sio wazazi wake waliotenda dhambi. Imekuwa hivyo ili nguvu za Mungu zipate kudhihirika. Msikilizaji wangu, kuna mambo umeona si kwa sababu yalikuwa ya kuangamize. Umefika mahali ukauliza, kwani Mungu alienda wapi? It was so that the power of God can be revealed through you. Kama Danieli hangewekwa kwa tundu la simba, hatungejua ya kwamba mwanadamu anaweza kusurvive katikati ya simba. Kama Shadrach, Meshach, Abednego hawakuingia kwa moto, hatungelijua ya kwamba inawezekana mwanadamu akasurvive katikati ya moto. I come to say to you, kama James hakurushwa kutoka kwa hekalu juu na akakosa kufa mpaka wakamdunga na mikuki, we could never have known that somebody can survive such a situation. I come to say to you, kuna hali umepitia so that other people can learn from you that it is possible for a man to go through this season and yet survive. It is possible for business to go down na mtu aishi kusema ya kwamba Yesu ni Bwana. Mimi nashukuru Mungu, my listener, ya kwamba haukujiuzuru, haukumkana Mungu, haukumwacha Mungu. God has held you. Ayubu alisimama mpaka mwisho, na maandiko inasema alifika mahali in chapter 19 na akasema ya kwamba I know that my Redeemer liveth, and one day he shall stand upon the earth and he shall judge my cause. I come to declare to you, my listener, kuna mambo imekupata so that the mighty hand of God can be revealed through you, ili kwamba watu wapate kujua Mungu ni nani kupitia kwako wewe. Maandiko inasema katika Ayubu 42, Ayubu alifika mahali akasema, nimekuwa nikikusikia kwa masikio, lakini sasa nimekuona kwa macho. Listen to me, my listener, a day is coming ambayo utaona Mungu kwa macho. Umekuwa ukimsikia akihubiriwa na bishop kwa mitambo, umekuwa ukimsikia katika redio hii, but I prophesy to you that a day is coming when you shall not just hear about him, but you shall see him with your eyes. Umekuwa ukisikia shuhuda za watu, watu wamepona roho, watu wamepona maisha yao, walioambiwa hawatapata watoto wamepata watoto. Umekuwa ukisikia tu kwa masikio, but I speak to somebody today, utasema kama Ayubu, nimekuwa nikimsikia kwa masikio, lakini sasa nimemuona kwa macho yangu. May it be so for you in the name of Jesus. Number three, why does God sometimes allow us to go through difficult times? It is so that we will not trust in our own strength. Ni ili tufike mahali ambapo hatutaamini nguvu zetu tena. God will allow you to see what you see.
God will allow you to go through tough times so that you will not trust in your own strength. Ili kwamba utaangalia mbinguni na useme, my helper is only in the name of the Lord our God. 2 Corinthians chapter 2 and verse number 2 Corinthians chapter 1 verse 9. Ningelitaka nisome mstari huu kuanzia mstari wa 8. I want to read it direct from the Bible. Maandiko inasema, maana ndugu, hatupendi msijue habari ya dhiki ile iliyotupata katika Asia, ya kwamba tulilemewa mno kuliko nguvu zetu, hata tukakata tamaa ya kuishi. Huyo ni mtumishi wa Mungu Paulo anasema, ndugu zetu, tunangelitaka mjue, hatutaki mkose kuelewa ya kwamba tukiwa kule bara Asia tulilemewa, tulipitia dhiki mpaka tukalemewa. This is an apostle. Huyu ni mtu wa Mungu, huyu ni nabii wa Mungu, huyu ni mtu ambaye amefanya mambo makubwa, mambo mazito, hata amekufa, amefufuka, amepigwa mawe, watu wamemvuruta nje ya mji, amerejea tena, na anasema ya kwamba sitaki mkose kujua yaliyotupata. If Paul went through difficult times, my brother, sometimes these things will come to us. Na anasema ya kwamba tulipitia mambo mazito mpaka tukafika mahali ya kukata tamaa ya kuishi. I don't know who I'm talking to today, lakini kuna mtu najua umewahi kufika mahali ya kukata tamaa ya kuishi. Dada mmoja aliniambia, mchungaji, mimi nimefika mahali sioni haja ya kuishi tena. But I want to tell you, ukiona Mungu amekuruhusu uishi leo ni kwa sababu ana kusudi na maisha yako kesho. Let me say this again. Ukiona Mungu ameruhusu uishi leo ni kwa sababu ana kusudi ya maisha yako kesho. Otherwise God underway. Mungu angelikuwa na sababu ya kumalizana na wewe. Paulo anasema ya kwamba tulifika mahali tukakata tamaa ya kuishi tena. Verse 9, maandiko inasema, naam, sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tusijitumainie nafsi zetu, bali tumtumainie Mungu awafanyaye wafu wakaishi. Haleluya! Paulo anasema ya kwamba Mungu alikubali tupitie hayo yote ili kwamba tuache kujitumainia sisi. My listener, listen to me. Mungu aliachilia yafanyike kwako ili usijitumainie wewe, ili usiweke tumaini lako kwenye mwili huu ambao leo uko na kesho hauko. Paulo anasema ya kwamba tulipitia hayo yote that we may not put trust in our own self, but that we may trust in the Lord our God, ambaye hufanya waliokufa wakapata kuishi tena. You have gone through what you have gone through so that your trust, so that your hope, so that your strength cannot be in yourself, that your strength can be in the Lord your God. You are living today because you have a tomorrow. You are where you are today because there is a hope for your tomorrow. Kesho yako ni bora kuliko jana. Maandiko inasema tusiseme ya kwamba jana iko sawa kuliko kesho. I stand here to declare to you ya kwamba kesho yako ni sawa kuliko jana ilivyokuwa. And number four, as we close because of time, number four, why sometimes we go through difficult times, this I say is to fulfill a hidden purpose in God. Nitamalizia na hii kwa sababu huenda msikilizaji haujasikia kitu kama hii. God told me this morning as I was preparing this message ya kwamba kuna watu ambao yeye uruhusu wapitie mambo mazito kwa sababu zake yeye mwenyewe ambazo zimefichika. His own reasons that we may not understand.
Sijui kama msikilizaji wangu, kama mimi mchungaji, mimi nimeona watu hata kanisani, watu waliookoka, watu wanaotoa fungu la kumi, watu wanaotoa sadaka, watu wanakaa vizuri, watu walionyenyekea katika boma zao, watu ambao wamekuwa wazuri, yani ukiwaangalia unaona tu mtu huyu ni mzuri, lakini kuna mambo anayoyapitia mpaka mimi nakaa najiuliza kama mchungaji, kwa nini kweli mtu huyu ayaone mambo haya? There are things that God told me this morning that he allows people to go through for his own hidden purpose. Deuteronomy chapter 29 verse 29 inasema ya kwamba kuna siri za Mungu ambazo hatutawahi kuelewa. Na mimi nasema msikilizaji, kuna mambo ya Mungu ambayo sitang'ang'ana kuyaelewa. Maana alisema ya kwamba kuna siri ambazo ni zake, na akasema ya kwamba yaliyofunuliwa ni yetu na watoto wetu. My listener, unaweza kukaa mahali ujiulize, ujaribu kufikiria ni nini nimefanya. Yaani kama ni kufunga umefunga, kama ni kuomba umeomba, kama ni kunyenyekea umenyenyekea. Unajaribu kuangalia unashindwa, where did I go wrong? Unatoa fungu la kumi mpaka unaongeza ingine juu. Unajaribu kufikiria nini sijafanya. Yaani unajaribu kufanya vyote, unajaribu kupenda wote, unatafuta hata maadui zote, wote unawapenda bure tu. Unasema hata huyu aliyenitukana nimempenda, hata huyu aliyeniita kisirani nimempenda. Unajaribu kutafuta vitu zote unakosa. Sasa shinda yangu ni gani? Roho wa Mungu aliniambia nikuambie msikilizaji, kuna vitu ambavyo Mungu huachilia kwa maisha yako kwa sababu zake yeye mwenyewe, ambazo pengine hautazielewa leo, hautazielewa kesho, lakini siku moja utakuja kuzielewa. Let me say this to us, ya kwamba wakati Ayubu alikuwa anapitia mambo mazito, yeye hakuwa anajua kwani nimefanya nini. In fact, maandiko inasema Ayubu kila wakati watoto wake wakienda kukutana, alikuwa anaenda kwa Mungu anatoa dhabihu. Anasema huenda wakati watoto wangu walikutana, wanaweza kuwa walizungumza kitu iliyomkasirisha Mungu. Anaenda anamtolea Mungu sadaka, anasema Mungu samehe watoto wangu. Lakini katikati ya mambo hayo yote, maandiko inasema Ayubu alianza kuletewa ripoti, watoto wamekufa, ng'ombe zimekufa, ngamia zimekufa. Ayubu anafikiria, where have I gone wrong? In fact, kuna mahali Ayubu alisema Mungu, hata shamba langu lenyewe, even my own farm, kama shamba yangu inaweza kulalamika ya kwamba haikulimwa wakati uliostahili, Mungu niwekewe hiyo hukumu. Anasema niambiwe ni siku gani niliona mtu anapita kwa hii barabara akiwa hana mahali pa kulala, nikakosa kumpatia mahali pa kulala. Ayubu anasema Mungu niambie ni siku gani niliona mtu ambaye hana nguo nikakosa kumvalisha nguo. In fact, maandiko inasema Ayubu aliheshimiwa ya kwamba vijana walimuona wakasimama. Maandiko inasema wanaume walikuwa wanamuona wanakaa midomo ikiwa wazi, wameshindwa huyu ni mtu aina gani, wanashindwa kuelewa huyu ni mtu aina gani. Ako so close kwa Mungu mpaka shetani mwenyewe ako na ushuhuda wake. Ani hata shetani anaenda mbinguni anashuhudia ya kwamba Mungu kwa hakika umezingira Ayubu na ua la moto. Lakini baada ya mambo hayo yote, vitu za Ayubu zilianza kuisha. Mambo ya Ayubu yalianza kuharibika. Ayubu analia, anauliza, ni wapi ninaweza kupata mtu wa kutupatanisha na Mungu? Nilisoma kitabu cha Ayubu, anasema ya kwamba kama ningelikuwa na mediator, kama ningelikuwa na mtu wa kutupatanisha, mimi nisimame hapa, Mungu asimame hapo. Anasema ningalitamani niwe na mtu awezaye kushikilia mkono wa Mungu, niweze kuongea na yeye bila yeye kunigonga na mkono wake, nipate mtu wa kumshikilia mkono. Anafika mahali anasema, lakini shinda yangu ni kwamba nitauliza Mungu swali moja, aniulize maswali 1000 ambayo sina jibu. Na hivyo ndivyo nasema nawe msikilizaji, kuna maswali uko nayo ambayo hakuna mtu aliye na jibu. Usinyang'anywe pesa yako, usindanganywe, usibebeshwe mizigo, usiambiwe hii na hii na hii.
Wengine siku ya leo wamechezewa akili, wamepoteza pesa zao, wamepoteza mali zao, kwa sababu wanajua kuna mtu atajua mambo yote, including Paul himself. Anasema kwa sasa we know in part, mambo tunayoyajua yamekuwa reviewed kwetu in part. When we see Jesus face to face, ndio ambapo tutadhihirishiwa mambo yote. Msikilizaji wangu unayenisikia, fuata sheria za Mungu, weka agano za Mungu. Mwandishi wa Ecclesiastes alisema ya kwamba hii ndiyo jambo la mwisho niwezalo kusema, ya kwamba mwanadamu azitii na azihifadhi sheria zake Mungu. My listener, wewe umeishi katika utakatifu, umemsimamia Mungu na bado kuna mambo inayokupata ambayo hauyaelewi. Sema kama Ayubu, ninajua siku moja mtetezi wangu yu hai na atasimama kwenye nchi. Na baadaye ndiposa Ayubu alikuja kuona Mungu na macho, wakati Mungu alimrejeshea mali yake yote, wakati Mungu alimrejeshea jamii yake, wakati Mungu alimrejeshea pesa zake, akasema hakika kuna Mungu aishie mbinguni. Mpaka leo tunajua ya kwamba Mungu wa Ayubu yuko. Msikilizaji wangu, na kutangazia ya kwamba Mungu wa Ayubu yuko. Umepoteza vitu zako, umechukiwa na watu. Ayubu alichukiwa mpaka na mke wake mwenyewe, mpaka akasema ya kwamba hata harufu yangu imekuwa sasa ni ya kunuka mbele ya mke wangu. I am become a smell before my own wife. Mambo ikamwendea vibaya. I know I'm speaking to a listener today. Mtoto ni mgonjwa, mambo ni mazito, nyumba haiko sawa. But I want to say to you, wewe umetii sheria za Mungu, wewe umetembea na Mungu. The Lord told me to tell you there are things atakubali zikupate wewe kwa sababu ya yake yeye mwenyewe. Wakati ambapo atakayorejesha wa mateka wa Zayuni, kutakuwa na shangwe ya kusema ya kwamba kwa hakika this is the mighty hand of God. I want to pray with you, my listener, wherever you are. Hakika unaweza kuwa mwaka wa 2020 umepitia mambo mazito. Unauliza, pastor, nilikosea wapi? I have told you, unaweza kuwa ulipitishiwa mambo hayo ili usonge karibu na Mungu, na unaweza kuwa ulipitia mambo hayo ili nguvu za Mungu zidhihirike kwa maisha yako. Unaweza kulipitia mambo hayo ili kwamba uache kujiamini. Mwanaume, uache kujiamini we mwenyewe, uache kuamini pesa zako, uache kuamini uwezo wako. And number 4, tumesema ya kwamba huenda ulipitia mambo hayo kwa sababu kuna siri za Mungu ambazo wewe hautazielewa na mimi sitazielewa, na usindanganywe, hakuna mtu uelewa mambo yote. Kuna mambo ya Mungu ambayo hatutayaelewa. We worship him because he is God. Ndio maana nasema siku ya leo tunaenda kanisani kumwabudu Mungu, na mimi naenda kumtukuza Mungu. Na wewe my listener, let's go to church and worship him. Si kwa sababu haujaona mambo mazito, it is because he is God. We worship him because he is God. Let us pray together in Jesus' name. Mahali ulipo, funga macho yako. Pengine uko pale wewe haujaokoka na mambo unayoyapitia unayapitia kwa sababu ya dhambi. I want to pray with you today that God will forgive your sins, that your suffering will not be because of your sins. Mungu akuondolee uchungu wa mateso ya dhambi katika jina la Yesu. Sema nami, Bwana Yesu, niko mbele zako, nisamehe dhambi zangu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nakataa shetani na achana na dhambi na kumfuata Yesu. In Jesus' mighty name I pray. Wewe msikilizaji wangu ambao unapitia mambo mazito, kuna dada ameniandikia ujumbe asubuhi ya leo, mtoto wako ni mgonjwa. I'm declaring healing upon that child in the mighty name of the Lord. Na mambo yote mazito ambayo msikilizaji wangu unapitia, I want to pray with you in Jesus' name. Mungu uishie milele na milele. Tenda miujiza siku ya leo. Usiache siku hii Bwana ikapita bila kutenda miujiza. Kuna watu wamefinyiliwa.
Kuna watu wamepitia mambo mazito, kuna watu hawana chochote cha kusherehekea Christmas hii, lakini kuna msaada utokao juu mbinguni kwako Jehova, na huo ndio msaada ninaita siku ya leo, ukashuke katika ile mboma, ukashuke katika ile familia. Huo msaada wako Jehova ukashuke juu ya wasikilizaji wangu siku ya leo. Huo msaada wako Jehova upitao fahamu za wanadamu ukashuke juu ya watu wote ambao wanatusikia kwa redio, wanaotufuata kwa mitandao. Msaada wako ukashuke mahali wanadamu hawangeweza kuwasaidia, mahali wao wenyewe hawangeweza kujisaidia. Let your help be upon them today. And as we cross over to 2021, there shall be rejoicing and praising to the name of the living God. I pray let the mercies of God and the help of God be over your life now and forevermore. In Jesus' mighty name we pray and give thanks. Amen. Amen.